Salama pendwa, stori za leo jikoni ni jinsi ya kuchoma au kubeki bata ambaye ni mtamu sana. Utahitaji bata wako kama hivyo. Mimi nilikuwa pia pembeni na barbecue paste ya Mama Simama na pia na Mama Simama paste. Hivi viungo vimejitosheleza kabisa, ila kwa kuwa nilikuwa nahitaji uchachu ama ugwadugwadu zaidi niliongeza ndimu kama hivyo hapo unavyoona katika video. Pembeni nilikuwa nina viungo vyangu vingine ambavyo ni fresh kama curry leaves, nilikuwa nina rosemary, nilikuwa nina mint na pia nilikuwa na celery pamoja na vitunguu maji kama hivyo hapo unavyoviona. Nilikatakata bata kama hivyo ili mradi tu viungo viweze vikaingia ndani zaidi. Kisha uliona hapo nilichanganya barbecue paste na Mama Simama paste. Ni viungo vizuri sana na vitamu, kama hauna na kushauri utafute. Baada hapo nilimpaka bata hivyo viungo kama hivyo unavyoona hapo katika video, kisha nikachukua vile viungo vingine fresh nikaviingiza kwa ndani kama hivyo. Nilipokamilisha hapo nilimfunika bata wangu na nikamweka pembeni kwa muda kama lisali moja hivi, au unaweza ukamwacha zaidi ili akolee viungo zaidi. Baada ya lisali moja alikuwa tayari kwa ajili ya kuwa baked au kuchomwa. Vovote utakavyoweza kufanya, unaweza ukambake, unaweza ukamchoma vile vile. Ila pia nakushauri pia kama unataka bata kuchoma au kubeki, chagua bata ambao bado ni mteke mteke, sio amekomaa sana, itakuwa ni ngumu kwako kidogo na atakuwa mgumu, yani sio rahisi kulainika kwa wepesi. Baada ya hapo utamweka kama hivyo, kisha utamweka kwenye jiko lako tayari kwa kubake. Jitahidi jiko liwe na moto wa wastani ili yaive taratibu, aweze kuiva mpaka ndani kabisa. Pembeni niliandaa viazi kama hivyo, niliviweka curry powder, nikaviweka black pepper pamoja na chumvi. Kisha nikamtizama bata baada kama dakika 45 hivi au 50, akafika kama hivyo, nikampaka tena viungo na kumweka pembeni. Na kisha yale mafuta mafuta yale yaliyomwagika kwenye tray yangu nikaweka kwenye viazi. Kisha nikamrudisha bata kwenye tray kama hivyo, na vile viazi nikaviweka pembeni na kurudisha jikoni tena kwa kama lisali moja hivi. Lisali moja au dakika 50. Na pia bila kusahau kama una mboga mboga zako, baada ya bata akibakisha kama dakika 5 hivi kukamilika kama hivyo, unaweza ukaziweka kwenye ile baking tray kwa chini, kisha ukarudisha tena jikoni, kwa sababu hatuhitaji mboga za majani ziive sana. Baada ya hapo atakuwa yuko tayari kwa kuliwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.